Pole mwana, pole mdogo wangu, pole. Pole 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 pole. Yaani ni mshenzi, nakwambiaje, ulizuka mshtaki akafungwe. Tumechoka. Tumechoka. Kimfano kikupa mimi nitakuwa ni mgeni wa nani na hela zangu zote ninazozitumia. Ngoja pole pole pole. Pole mdogo wangu, pole. Pole. Mjumbe. Odi. Pole pole, ngoja nizungumze. Mjumbe.
Sema.
Odi.
Nakuja. Karibu mama.
Salama. Mjumbe, sisi tuna shida na wewe.
Aha, mbona vilio tena?
Ndio uje utusikilize. Pole pole. Tumbo linauma? Pole pole.
Huyu vipi? Akanyaga mwiba?
Bora hata angekuwa amekanyaga mwiba mdogo mjumbe.
Nyoka.
Sio nyoka. Mjumbe, hapa ninapokuambia mdogo wangu amebakwa.
Kabakwa?
Amebakwa mjumbe.
Amebakwa na nani? Yaani mtaa huu kuna mtu wa kumbaka mwanafunzi?
Wasema kumbaka mwanafunzi? Hey. Sio kijana wenu Khalist ndio amembakia mdogo. Mnasemaje na akimpa mimba mjumbe?
Ha?
Akimpa mimba jamani. Hey, pole pole pole.
Kwa hiyo nataka kuniambia Khalist ndo kafanya vituko kama hivi?
Ndiyo kampeleka jumba bovu lile la kule nyuma.
Ha! Ha ha ha. Yaani
Kwa sababu mimi natokezea ndo na mdogo wako analia huko amebakwa, ndo kufika ndo namkuta hata hawezi kutembea mjumbe. Kweli Khalist na kunibakia mimi mdogo wangu. Hivi anajua natumia gharama ngapi mimi kumsomesha huyu?
mama. Huyu mtoto akomi, wazazi wake wanapata shida lakini haoni hata huruma.
Sio akomi mjumbe, hata nyie pia mlichukulia serious hili jambo.
Ah.
Kwani mmesikia mara ngapi Khalist anabaka wanafunzi na mlichukulia hatua? Mpaka mimi nakwambiaje mjumbe, mdogo wangu kapata mimba, mdogo wangu kapata ukimwi, mtanijua serikali nzima. Kwa sababu mnalifumbia macho, alafu akija ananionga mnamuacha, sijui ananionga sijui mnafanyaje, na kila siku mnaletewa kesi.
Yule mtoto mimi nishamchoka. Yaani yule mtoto.
Sio umemchoka, wewe si nguvu ya serikali. Kwa nini msilichukulia hatua hili swala?
Yaani yule na andazi, bora ningechagua andazi mimi nakwambia.
Ah, mngechagua andazi.
Bora maandazi kidogo.
Mjumbe, naomba lifanyie swala. Sasa kama hao wengine kesi zao walikuwa mnazifunika funika, ya kwangu tutapelekana mahakamani bila kulifanyia kazi ni swala la Khalist.
Asha, subiri basi.
Nimechoka, nimechoka bwana.
Taratibu bwana, unanifedhehesha mtu mzima.
Sio na kufedhehesha.
Subiri basi, umekuja kwa mjumbe lazima uwe mpole.
Niwe mpole, niwe mpole, mambo mnayafumbie.
Nisubiri.
Serikali fuatilieni.
Hebu nisikie.
Fuatilieni.
Ngoja basi nikwambie. Yaani hapo umekuja kwenye sheria. Yaani hapo umekuja kwa mjumbe. Sisi wenyewe tushazungumza na yule mtoto ameshindikana.
Ameshindikana. Nyie serikali mnamshinda vipi kijana mdogo kama yule?
Sasa ngoja nizungumze sasa, unataka mimi sitaki mimi nizungumze, mimi nizungumze bwana, mambo gani bwana?
Nazungumza sasa.
Ah basi nenda kaiamua kesi yako mwenyewe, kashabakwa sasa.
Sasa nisikize nikwambie, nikienda ngazi za juu ninakufunga na wewe pia, kwa sababu wewe ndio unafuga ugonjwa.
Hii ngazi ya chini.
Ah, subiri, niruhusu.
Hii ngazi ya chini.
Niruhusu. Alafu niende nikaseme umekataa kutunaniliu, kutusaidia.
Kaa chini. Kaa chini. Nimesemaje? Mimi basi na haya bana, najivua basi.
Unajivua?
Nitajivua sasa hivi.
Eti unajivua, vua tuone.
Subiri nikuelekeze. Subiri nikuelekeze. Huyo Khalist nitazungumza na wakubwa na atakamatwa, nitazungumza naye na haya mambo yataisha.
Fanya hivyo mjumbe.
Sio unajifanya mdomo mdomo unaongea sana, utaangalia nyingi.
Sio mdomo mdomo mjumbe, huyu ni mdogo wangu, inaniuma, anatoa hela zangu mimi.
Ah basi tuachie serikali, ndio maana umekuja kwenye serikali, tuachie sisi kama serikali tutajua tunafanya vipi.
Ah.
Kaa kimya, ondoka basi, mimi nitazungumza naye Khalist.
Yaani niondoke hivi hivi tu.
Sasa sio nataka kuongea wewe tu mji mzima wa haya Tanzania kibao.
Wewe sikiliza, nisikilize, sio naongea Tanzania kibao. Wewe mjumbe mwenyewe haupo serious na ujumbe wako. Kwanza najuta sijui nilikupa nini kula yangu. Nisingekupa.
Ulitumwa.
Nilitumwa eh? Kwa kuwa sasa hivi ndo unanijibu hivyo kwa sababu ushakuwa mjumbe.
Ndio nala kuku sasa.
Unakwambia kwa taarifa yako kama haujui, tushapanga dawa tukutoe kwenye hicho chama.
Ndio nala kuku. Nimesemaje?
Haya kula.
Nitazungumza nayo Khalist juu Khalist mibangi sio mipombe nitaongea naye.
Wenzetu. Nasemaje mjumbe?
Mambo yataisha.
Mjumbe, na hapa kwanza karatasi nenda hospitali mimi.
Karatasi gani?
Wewe mdogo wangu kabla kuona unaona hata kutembea yenyewe hivi hawezi. Mimi naendaje nyumbani? Lazima tuende hospitali. Na wewe mpaka unamjua na mnajua kazi yake ni kubaka baka, hamjui nyie. Si mshatoa kesi kibao na mmezifumbia hapa.
Mna bei gani ya karatasi? Mna bei gani ya karatasi?
Eti bei gani ya karatasi?
Mtaongea naye bwana, wewe nenda bwana. Mbona umalizi maneno rafiki yangu unakuwa vipi au unatamani mzee wa amani lakini huna amani yoyote?
Pole. Haya sawa, nashukuru sana.
Mimi nitazungumza naye bwana. Tatizo lake yule mtoto smoke nyingi. Umeelewa? Na yule kaanza kuvuta bangi juzi. Yule hajala unga yule. Atuulize sisi tulokula unga. Mpaka sasa hivi tumeota vitambi. Mtaongea naye bwana.
Ni za mauzo hizo.
Ah, hao lazima watokee bwana. Ngoja wao kijana njoo. Njoo basi ngoja bwana. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ndio unajifanya wewe ndio jambazi la mtaa, Sterling. Si ndio manake? Ukikutana na mtu unakaba, ukikutana na mtu unapiga.
Hivi ndugu yangu, unaona haya maisha ni ya baba yako au ni ya mama yako au dunia nzima hii umezaliwa peke yako? Si ndio maana yake?
Wamemaliza kuimba taarabu.
Wakati naanza nilikuambia.
Ndio ulichonisimamishia hapo.
Mimi nimekusimamishia kwamba wewe bado ni Yankee. Maana Yankee unatakiwa ukizi Unanipiga eh?
Oa, nani Yankee? Nani Yankee? Oa, nani Yankee?
Unaipiga serikali sasa eh?
Oa, nani Yankee? Ah, naomba hiyo simu, naomba hiyo simu.
Umevuka mipaka na mimbwa.
Naomba hiyo simu.
Simu yangu unaitaka wewe.
Nitakupiga.
Unanipiga eh?
Unanijua vizuri.
Unanikaba.
Nikuchumu.
Unanichumu eh?
Nikuchumu.
Mimi bibi wako.
Nitakukata.
Usiniguse wewe.
Oa, naomba hiyo nani?
Nini?
Oa, sema nitakupiga wewe.
Usinipige. Unajua ngoja nikwambie basi. Mimi mwenyewe ujue mimi nimetumwa tu. Alafu ile ujumbe mimi wamenipa tu ile kazi, lakini sijaipenda. Shika baba simu.
Haya, unani hauna buku hapo.
Buku sina hata tamaa sasa. Nishakupa simu tulia.
Hauna buku hapo.
Sina buku ndugu yangu.
Acha ujinga jumba mtoto.
Sina buku bana.
Nitakutia kofi, tulia.
Tantia kofi.
Eh, nitakutia kofi.
Basi baba, chukua tu simu hiyo hiyo, hii kwenye hii nyingine ya nani?
Ya nani?
Hii ya bi mkubwa ya mke wangu, bibi yangu mzaa mama.
Wewe bi mkubwa wako kazeeka.
Kazeeka wapi? Anatumia smart anaji snap sticker, snap sticker, snapchat.
Anatumiaje? Na hili tako lako.
Tako langu nataka na tako langu. Wewe umeshindikana kwa mwanangu.
Kimbia huko. Oh, usirudi tena.
Nirudi kufanya nini?
Takuja kuua.
Sasa jamani, mimi nasemaje? Hizi tabia za huyu kijana asiyekuwa na jina mimi nimezichoka. Sio mnaelewa? Serikali tumekaa chini na mpaka tumesimama juu. Lakini bado mambo ni ya vuluvulu. Juzi katoka kuibiwa huyu dada mwenye pamalaki. Kapigwa huyu, yani hapo yeye pale manani amepungua. Alikuwa kavimba huyu. Umeelewa? Kaibiwa hela, kaibiwa simu na wao kalisti chumba kalisti kwa ajili yake. Sisi tupo.
Sasa mjumbe, mpelekeni tu mahakamani au jela kabisa akafungwe. Ili tujue tunafanyaje hapa, tukae na amani jamani.
Na
Tumechoka sisi.
Ni nzuri.
ndio maana tumeamua tuitishe hiki kikao ili kusudi haya mambo tujue tunayafanya nini, kwa sababu nyinyi ndo watu wangu wa karibu. Lazima nizungumze ukweli kwamba huyu bwana tumemchoka tabia zake. Umeelewa? Mimi kama mjumbe sielewi nafanyaje mpaka dakika hii.
Ongea tu mwenyekiti, nauma.
Si umeelewa? Mimi nilichokuwa naomba tushauriane hata kwa mawazo jamani. Mnataka tufanyeje zaidi? Nishachemka.
Mjumbe, mimi nina wazo. Kama huyu kijana amekuwa kero, naona bora afukuzwe mtaa.
Huyu wazo wake zuri.
Nyie mnachekesha. Ujue mnasumbuana na vitu vya kijinga. Huyu anasema sijui afukuzwe mtaa, huyu anasema sijui ya. Yaani vitu ambavyo mnaviongea hapa mimi naona kwanza mnanipotezea muda. Kale ka mtu kadogo sana. Mimi nitawasaidia. Yule mimi namuua.
Sasa sikiliza.
Yule namfanyaje?
Unamuua.
Namuua.
Hiyo safi hiyo. Kwa sababu yule kabakwa yule juzi kabakwa yule. Na huyo huyo Khalist.
Si unaona hii picha niliyovaa?
Kwa hiyo utatumia mbinu gani?
Huyu Tupac havaliwi na watu wa kijinga jinga, huyu Tupac.
Subiri, mbindu gani subiri?
Unajua kwa nini namcheka huyu? Angalia kwa kimwili anaweza kumuua yule.
Sasa wewe usimpimie mtu babu.
Sasa mimi nawaambia namuua, na ili muone namuua, tunaenda wote mguu wenu mguu wangu
Wembamba wa reli.
Sawa mjumbe.
mpaka anapokufa, na mniahidi akifa mnanipa nini?
Mjumbe.
Subiri jamani, msiinuke.
Ngoja kwa
Subiri, subiri. Unajua msimchukulie mtu poa.
kweli kabisa.
Wembamba wa reli lakini treni inafanya nini?
Inapita.
Kweli kabisa.
Inapita. Kwa hiyo huyu kijana alichokizungumza ni kizuri na atamuua.
Sasa mimi mjumbe, mimi kama mwenye mtaa na nimechoka na kero za huyu kijana.
Mimi nimalizika.
Wananchi wenzangu, mtaa tunaishi mmoja. Huyu kijana akijitolea kumuua yule kijana, tuko radhi kumfanyia chochote.
Mnipe yule mwanafunzi aliyebakwa.
Sasa subiri bwana.
Hadi wala.
Subiri bwana.
Ushenzi.
Kwani subiri bwana.
Bwana damu ushenzi wewe.
Basi
Umheshimu mwenyekiti.
Subiri, subiri.
chagueni zawadi sasa.
Umheshimu mwenyekiti.
Chagueni
Yaani
Subiri bwana.
zawadi.
unatutukana tupo hapa hapa.
Subiri bwana jamani.
Si ushenzi huo wewe.
Yaani unajua ni bora moja.
Utapelekwa jela na nitashikia kidedea hili swala. Usiniletee upuuzi hapa afu mjumbe, kuwa na heshima na watu wako wavuta bangi hao. Minywele yake.
Ona ni nywele huyu kama yule tu aweze kumuua. Mwenyekiti, mimi ninaomba unipewe swala hilo. Unajua yule nilipigana naye, nimekosana kosana tu bahati mbaya na hadi la alama zangu.
Hujapigana naye yule. Mimi nimepigana naye, umeelewa? Serikali ilisimama pale nikapambana naye, akipiga naweka, akitoa naweka, akitoa naweka. Sasa yule tatizo lake ana majini.
Wewe.
Mbona pigana na mtu sio pigana na majini. Yule alikuwa na majini, kwa akinipiga kofi naona kama nimepigwa jiwe.
Itakuwa na ilizi ule.
Sio ilizi, zima moto ile.
Ni lizi.
Ilizi, kwa sababu kuna ilizi nyingine zinapumua. Ukipigwa unafanya, ukipigwa unafanya. Kwa yule bwana atakuwa na ilizi au ana majini.
Mwezi yule.
Hiki ni kikao kifikie tamati.
Mimi ndo mnyama.
Tamati ni vipi? Huyu bwana atakapomaliza kumuua, tunamjengea gorofa.
Amesha
Basi mguu wangu mguu wenu, twendeni muone
basi mjumbe.
Twendeni.
ninavyomuua.
Miguu yako mwenyewe.
Sasa hivi ndio ninachokitaka.
Twendeni muone ninavyomuua yule. Shenzi.
Nimemchoka
Ngoja
Unaisha.
Huko huko leo atajua leo.
Mwenyekiti mnamlisha nani hapa hapa kweli?
Sasa ngoja.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Jibaneni hapa.
Jibaneni huko.
Mimi ndo naenda kumwekea yule jamaa sumu.
Huko huko.
Hapa kwenye kona asiwaone. Mimi ndo naenda kumwekea yule jamaa nini? Sumu. Baada ya dakika mbili, dakika hizi mtatoka kuwaita mje muangalie maiti yenu.
Mbili. Sawa.
Alafu ndo mtanikubali kwamba mimi ndo sipaki man power.
Sawa kamanda, kamanda tunakuamini.
Akimbia.
Dakika hizi?
Unajua ndio steering poa.
Dakika hizi?
Mbili. Poa jamani, sikiliza. Uwanja nimeachiwa mimi.
Sasa usipige kelele. Sio huko mjini.
Ah, basi. Kaeni kimya tunyoshe lamba lamba.
Sisi tule lamba lamba, kuleni lamba lamba. Lamba lamba.
Oh, mwana tension, mtu mwenyewe atabiliki huyo. Oh, vipi? Nalamba.
Tayari umemaliza, twendeni.
Wewe.
Jamani, oya, tayari?
Asije akawa anatuetia Jafa.
Kafa.
Umetusumbua sana. Umetusumbua.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza. Tumtekenye. Asipotekenyeka kafa. Kafa atekenyeki. Kafa.
Atekenyeki.
Jamani kafa.
Oya, Mungu ametuona.
Mwache, usisumbue maiti.
Hongera, hongera.
Usisumbue maiti, huyo kashakufa.
Mungu ametuona.
Tukamzike.
Ametuona.
Tukamzike.
Ukamzika.
Jamani, subirini jamani.
Hapo shimo lake tunamzika akiwa amesimama hivi.
Oa, huyu tulimwahidi gorofa. Tunaenda kumpa gorofa lake la Mbagala.
Sasa sikieni. Mimi ndo niliyeua. Kesi inakuja kwangu. Hapa kila mtu ale ubavu wake tuondoke.
Unakulaje ubavu babu?
Ngoja, ngoja. Nasemaje jamani? Mimi ni sheria. Na mimi ndo mwenyekiti.
Ndio.
Hili swala limeshafanyika na huyu mtu tumeshagundua amekufa. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba kama alivyosema bwana, kila mtu ana ubavu wake. Kuleni ubavu wenu na mimi niachie ubavu wangu. Niite vitengo wenzangu tuje hapa tulimalize hili swala,
Kamekufa kajembe kisumu.
Tuondokeni.
tubebe maiti.
Tuondokeni jamani.
Sawa mjumbe,
Tubebe huu mwili.
Tuondokeni, tuondokeni.
tunaondoka lakini huyu mtu tunashukuru sana. Huyu alotulia naomba umfikirie mara mbili mbili.
Yule tunamnunulia gorofa Mbagala za KM.
Kabisa mjumbe, sisi tunaondoka.
Chamanzi pale Magengeni, karibu na njia panda Chanika.
Mjumbe au nipe nikalale naye mara moja.
Saba saba kwa mpili.
Nikalale naye mara moja.
Ulongoni yote yake huyu. Yule aliye. Wewe mwanangu ushukuru Mungu. Sijakuua mimi, ningekuua mimi, ningekutoboa toboa. Chizi wewe. Ndio maana tena midenda kama chizi. Au chizi huyu. Mweuni. Ah, nyonye mimi. Lakini ukafa kweli au manjegeka huyu? Mbona anakufanya kizembe? Kwa sababu adui hafagi kirahisi. Lakini mwanao kadondoka tutii kama mgomba, sio kweli. Hawajamtoa kafara nyumbani kwao huyu. Ngoja. Oya.